Hizi wafanyabiashara hawezi kusafisha biashara zao kutoka mjini huko, wanapata kazi kubwa ya kuzunguka kutoka Mbeya mpaka Mkwajuni. Gharama inakuwa ni nyingi za nauli. Nauli kule ni shilingi 15,000, wakati hapa tulikuwa tunatumia shilingi 5,000 tu kutoka Mkwajuni mpaka Mbeya.
Usafiri wa magari hamna, naomba serikali tusaidie, tuwekee daraja. Tunahangaika sisi wananchi.
Mto ulivunja kando, maji yakajikuta maji mengi yakahama kutoka kupita mtoni yakaenda kwenye flood plain ambayo barabara yetu inapita. Sasa tatizo hilo limesababisha barabara ambayo ilikuwa katika utengenezi bado ipo kwenye matengenezo ikaathiriwa kwa namna moja au nyingine katika baadhi ya sections ambazo ambao ule mto ulivyovunja kando zake ulienda ukakata barabara.
Mafuriko yaliyotokea yamekata barabara sehemu karibu 9, na zile sehemu ambazo kuna maji mengi kama hapa tulipo, tumefikiria wazo la kuweza kupata makonteina ambayo tutaleta, yanatumbukizwa na mashine, alafu pembeni tunaweka mawe ili udongo usiendelee kumomonyoka. Hiyo itakuwa ni suluhisho la haraka ili barabara hii iweze kupitika.
Tumewashauri TANROADS, sisi tunataka ndani ya siku chache barabara hii ipitike. Kwa hiyo tumeshauriana, tunatafuta makontena. Makontena ya futi 40 au futi 20 yakiwa mengi zaidi tutayaweka humu. Wataalamu wameshafanya tathmini, wanaona kwamba kupitia makontena tunaweza tukapata suluhishi la muda mfupi, maji yakapata sehemu kubwa ya kupita huku ujenzi unaendelea. Mvua zikisha katika, huyu bwana akishapata pesa sasa ya kuanza kuweka lami, basi ataanzia maeneo haya. Hili swala tumelipa uzito, tunataka ndani ya siku chache hii barabara iweze kupitika. Wananchi saizi wanapata shida kuzungukia Chunya na nauli zimepanda. Kwa hiyo hili swala tunalipa uzito na tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo wananchi niwatake muendelee kuwa makini, wavumilivu, na hizi njia mlizozitumia vijana za kuvushana kwa kutumia mitumbwi ni njia nzuri, lakini mchukue tahadhari. Hatutaki kusikia mtu ametumbukia kwenye maji.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.